Mheshimiwa Spika, kamati imebaini kwamba baadhi ya taasisi chini ya Wizara ya Ujenzi zinakabiliwa na changamoto na kutokupata fedha zitokanazo na huduma wanazotoa kwa taasisi nyingine za serikali na hivyo kuathiri mwenendo wa makusanyo. Kwa mfano, Wakala wa Majengo Tanzania TBA ilikuwa inazidai taasisi za serikali shilingi bilioni 2 milioni 250 954 933 983 na senti 82 ambazo hadi kufikia Disemba ni shilingi 85 milioni 122 elfu tu zilikuwa zimelipwa. Mheshimiwa Spika, kamati inaishauri serikali kubuni mfumo mpya na rahisi utakaoiwezesha TBA kukusanya madeni, na iwapo taasisi za serikali na wapangaji wengine watachelewa kulipa, mfumo huo uweze kutoza riba na ucheleweshaji. Aidha, kwa taasisi za serikali ambazo zinalipia watumishi wake nyumba na hawajalipa, basi TBA ichukue hatua stahiki ikiwemo kuwaondoa wadaiwa hao kwa kuwa mahitaji ya nyumba kwa watumishi wa serikali bado ni makubwa.
Mheshimiwa Spika, kuhusu ukusanyaji wa madeni ya TBA. Katika mwaka wa fedha 2023/24 TBA iliingia na deni lenye jumla ya bilioni 14.35. Kutokana na jitihada kubwa zilizofanywa na wizara kupitia TBA katika kipindi tajwa, TBA imefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 4.3. Hii ni sawa na asilimia 30 ya malimbikizo ya deni. Hivyo deni iliyobaki ni shilingi bilioni 10.05. Nitoe wito kwa wapangaji wote kuhakikisha kuwa wanalipa kodi za pango kwa wakati, kuepusha usumbufu kwao na kwa TBA. TBA inaendelea na jitihada za kufuatilia ulipaji wa madeni hayo kwa kutumia dalali wa mahakama ili fedha hizo zitumike kukarabati nyumba zilizopo na kujenga nyumba mpya ili kukidhi mahitaji yaliyopo. Mheshimiwa Spika, pamoja na mafanikio yaliyopatikana katika ukusanyaji wa madeni ya TBA kupitia zoezi hilo ambalo niliagiza, kuna baadhi ya wadaiwa walikwazika. Ukusanyaji wa madeni hayo ni maelekezo ya bunge lako tukufu na CAG. Hivyo tunawaomba mtuvumilie wakati wa utekelezaji wa zoezi hili, kwani ni zoezi endelevu. Ni matarajio yangu kuwa baada ya kukamilika kwa zoezi hili, TBA itaweza kuboresha huduma zake ili wapangaji wafurahie maisha bora ndani ya nyumba za TBA na kujenga majengo mengi zaidi kulingana na mahitaji.